Woza woza, rada ni gani Mbogi True?
Karibuni sana to another episode. Ni msupa wenu kwenye mic Selina Ote.
Mimi hapa ni pilot wenyu Sanchez Mali.
Na nimekuwa nikingoja sana hii episode.
Na mimi sasa nataka kujua kama shida za DJ Boyie zimeanza kutulia.
But first tuna big up kila msee mwenye amekuwa akitune.
Wale wa social media tupate pale Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Kumbuka hashtag ni tuko on. Na kama unatumia katulituli hatuja kusahau, SMS namba ni 20308.
Wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Awo, tufike mtaa ya DJ Boyie teke teke.
Boyie, si ulisema kubet ni mbaya? Hii tu ndo solution.
Toto usijali. Wow! Chikido nimekula. Yes! The license ya busy imekam.
Sasa utaacha kubet?
Kubet yenyewe ni risky, but simeona mtu anaweza kula.
We are done, man, like. Kila time ni kubet wasichana na pombe. Unajua unani expose kwa magonjwa. Unajali hata.
Babe, nita change. Karo, lakini huwa natumia protection.
Utakumbuka protection ukiwa mlevi.
Karo.
Nimechoka man, like nimechoka. Nilikuwa najilaumu juu ya makosa ya man like. Lakini man like ako na maisha yake. Acha pia mimi niishi life yangu. Nijipende na nijijenge.
Ala, kabet kameungua nini?
Ukuwe a high value man, eh? Usisikize vitu wasichana wanakwambia. Wewe ndo kusema kama ndume.
Hey, ama dem ndio downfall yetu bro. Dem anaweza kutoka anytime.
Morio, kwani umeachwa nini?
Imagine, ati juu ya kubet na ati kucheat.
Kucheat wewe tunakujua. Lakini ati kubet. Lakini yenyewe umekuwa ukibet sana. Kumbe imekuwa shida.
Shida gani? Usikii sina hadi so kwa mfuko. Si unijenge robe nitakujenga magizgiz.
Kumbe hii kitu ni serious. Labda Karo ako na point msee.
Acha hizo.
Wa? Man like amekuwa addict wa kubet. Hii ni tricky.
Kama sasa ningekuwa nimeekelea bet, singekuwa nafikiria sana hizi mashida zangu. Nahitaji tu kuwekelea. Bet unisaidia sana nikiwa down.
Nafaa kuacha betting kabla nikuwe addict. Si lazima ubet. Si hata leo useme ikae.
Basi, we nijenge ya kudishi. Sijadishi kitu walai.
Unakaa huko form walai Morio.
Madem ni waumbwakni sana.
Acha kuchachishia madem bro. Hiyo si fiti. Karo kusema ukweli anajaribu kukusaidia.
Walai.
Medi na wadza Karo bro.
Walai.
Inafaa. Aida, ni wewe.
Long time no see. Naona unaendelea kukuwa handsome boy. Si unatukunywa nani? Na si we are sorry.
Umeanza zile chocha zako.
Ebu kwanza toa form. Nimekumiss.
Mashujaaz, kuna painting amearrive na anakaa kuchanganya boy mbaya.
Na anaitwa Aida. Na bado betting ya Manlake imefanya akagombana na msupa wake.
Nakwambia vitu zinachemka si ati nini. Stay tuned for more episodes kila Tuesday ndani ya Shujaaz TV. Na ukidai kuchapiana na DJ B, drop DM pale Facebook na Insta @DJBoyie.
Na naona kuna mayouthman fulani wako na discussion imeshika kuruka. Hebu tuende tukasikie.
Niaje wase? Kuna message nimepata hapa. Inaenda hivi. Niko na ngori nadai advice feature ID. Niko na mpoa na anniversary yetu iko karibu. Na sijui nitafanyaje na najua ana expect a lot from me. Juu nilikuwa nimempromise nitampeleka outside, sijui venye nitamshow. Sina ganji juu pia sitaki kumdisappoint.
Situation kaa hiyo niliwahi. Yaani nilikuwa sick, hosi nilazwa ward 4 days prior. Sile na mshow walai niko bankrupt bana. Sipaka baka amenigrey wiki moja. Ananigrey bana. But mambo ilienda poa, nilibuyia present, nilibuyia Air Force za white. Akanyamaza, akachorea hiyo story.
Mi chenye naweza advise huyo beshte yako Like for now, si wanakaribia first anniversary. Sasa for now, naweza mwambia saa hii anafaa kuwa anaelewa partner yake. Like aende tu amwambie ilikuwa hivi na hivi, nilikuwa nimeplan hivi na hivi, but sioni nikimake juu sina pesa. Sasa waongee na wakubaliane maybe next time.
Sasa mi naenda mwambia hivi, waende tu waongee na huyo juu love ni kuelewa mtu na kujulia, yani unaelewa situation ya mtu juu unaweza pata ukweli alikuwa na hiyo do, unaona. Hata ikuwe tu ni for example mimi niko na hiyo do, unaona. Lakini ikafika hapo hivyo before that day, date hiyo ya kupeleka hiyo anniversary, hiyo date hiyo nikatumia do before hiyo date. Sasa si unajua shughuli ni mingi na do ni hivyo hivyo. Sasa unamuelezea tu na akikataa pia ni hivyo tu basi, akiona aende basi. Kuna kitu kaa hiyo.
Na mimi naweza mshow aende amwongeleshe, being that ana hiyo pesa, akikataa enyewe huyo dem atamwacha. Juu kama hajaelewa atachana naye. Naweza mwambia tu atake it easy. Asijali. Hiyo ndio life.
We, hizi stori za mapenzi inakaa communication ni very important. Ama unaonaje Selina?
Mi naona ni poa kujibonga, ndio we na mpoa wako mkuwe on the same page.
Kama champe hauna do ya kuimpress mpoa, we jibonge.
Speaking of kujibonga, kuna story ya youthman fulani anaitwa Iano. Hebu tuende hivyo tukasikie.
So my name is Ian Mugo. I'm the only child. I've grown up with my mom. My father, I don't know where he went. Tulipatana na udem aitwa Happy. Tulipatana naye huko shule Funky. Ilikuwa mambo na masports, but yeye alikuwa tu like, yeye alikuwa scout. So at first ilikuwa tu poa, like tulikuwa tunaongea tu poa, but unajua kuna zile traits zangu zile zilikuwa zinaleta shangwe hadi. The bad habits ni nilikuwa like nikikuangalia hivi naanza kukujudge, and also hapo nikiwa hapo 17, sikuwa mtu wa msee wa ukweli, so nilikuwa nadanganya danganya. So tulikuwa tunaongea tu poa kwa simu, tuka exchange contacts, tunaongea tu like sweet words nini, like hadi my mama akanotice akasema ni poa umeanza juu. Nilikuwa nashangaa kwani rada ni gani. So hiyo kudanganya danganya, like saa zingine akinipigia naambia, "Ah, nilikuwa mahali," like nikaanza kuona ai, huyu dem ameanza kunichosha. Nilikuwa sana namdanganya, like akitaka to meet up naambia, "Ah, niko place ingine but niko home." Kuna siku moja like aliamua kucome home na nilikuwa nimemwambia nishatoka. Kasikia hodi, kufungua ni yeye. Wah! Sikuwa hadi nataka kusikiza stori zake, like akijaribu kusema like vile ana feel, mi naona hii ni ufala tu. Gukangu alikuwa ananiambia majamaa hawafai kuambiwa kitu yoyote. Sasa naona si ndio saa kusema, so like una stick tu na hiyo, hata ukiambiwa change, kaa sijaambiwa na any mtu mkubwa like grandfather yangu nini ati uchange, nasema hii ndio final. Saa kitu ninge change kwangu ni ile kuwa rigid, like kitu unaambiwa like inaweza affect msee mwingine. So kwa maboys kitu naweza waambia, hata kaa umereiziwa hivyo, like jaribu tu kuwa flexible. Like ukiambiwa like kuna tabia fulani nimeona na like haikusuit vizuri, like unajaribu tu kuchange. And also like madem ni watu wanapenda attention, and also kuwa mtrue, like kama uko mahali, like kama unajua unafanya kitu fulani unamwambia tu, like hata kaa ni mbaya nini unamwambia tu, like wanapenda tu mtu anaongea ukweli. Wewe unasema tu, kitu ataniambia like nitai put into consideration, nione kaa ni poa, kaa si poa, nabaki na tabia zangu. But kaa ni inani affect vibaya, like nitajaribu kuchange na kuseek advice. Juu hizi ma relationship, like ukiwa tu solo, like kuna venye huwa haiendai poa, like ukiambia msee mwingine anaweza kuambia venye unaweza maneuver.
Anaitwa Man Like Iano. Amenikumbusha siku zangu nikiwa kijana muongo.
Sasa wewe na waongo wenzako, Iano na washoni vizuri kukuwa mtu mtrue.
Alafu youthman, kuwa mflexible. Sikiza mpoa wako ndo relationship ita nice.
Ukidai kuwatch story kama hizi ama kutuchapia yako, tuko Facebook @ShujaazKenya na Instagram @ShujaazKE. Come tubonge. Na wale wa Telemundo, halo. Ni masaa ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Halo. Twende sana.
Mambo Shujaaz, I hope mmekuwa poa kutoka last week vile tulichapiana. Leo niko hapa wenyu Auntie E,
Na mimi ni Sasino.
na hii ni ile section tunatacklingi maswali zenu. So swali la kwanza leo ni niambie madhara ya kufanya mechi na wanaume wengi bila kutumia protection.
Yep.
Nitaanza hapa. In an ideal situation, sio healthy kufanya mechi na wanaume wengi, lakini hiyo ni story for another day. Wewe umeuliza kuhusu kufanya mechi na wanaume wengi bila protection. Madhara ni mengi. First, unaweza pata unwanted pregnancy. Na hiyo ni responsibility kubwa mresh. Kama uko ready kukuwa na hiyo responsibility, tumia protection. Lakini secondly, kuna sexually transmitted diseases. Moja wayo ni HIV na nyingi zenye zinaweza kuaffect life yako vibaya sana. Nataka sana ufikirie life yako na ufikirie future na ukumbuke zile goals zote uko nazo. Ukifikiria hivyo na ujue in 20, 30 years nataka kuwa a mature adult mwenye anafanya vitu zenye anafaa kufanya vile amejipanga. Tumia protection ndio uweze kusecure your future.
All right. So na hapa niko na swali ingine pia. Mtu ameuliza, "Hey, I'm a student wa form 4 na pia niko na chali. Ananishow eti nimbebe mimba nikiwa third term. Is that really good?" I think hapa ni a question of we unataka nini na life yako. Because kama ni mtu mwingine ana yeye ako na goals zake, yeye ako na demands zake, wewe lazima uangalie wewe una fit in kwa hizi demands. Because at this point both of you mko na vitu zenye mnapangia, na ya kwanza kabisa yenye mimi ninaweza ona ni masomo. So hii masomo mtaweza kutoboa kama mtu ako na ball na mnajua venye hiyo come na demands. So ya kwanza ni angalia life yako, set goals zako zisikue goals zenye zinadiktatiwa na mtu mwingine. Na once umeamua yako, unaweza share na huyu, umwambie hii ndio mpango yako, aone kama anaweza come na atembee na wewe mpaka muachieve your goal. If not, maybe it's time ya kila mtu kuenda side yake.
Ni kweli, ni kweli Uncle Sasino, na asante sana kwa kujenga mayouth hapa kwa mtandao. Kumbukeni SMS namba yetu ni 20308 na ni free of charge. So unaweza tuchapia anytime any day na tutaweza ku reach out to you na tuongeleshane. Otherwise, tuonane next week.
Bye.
Mashujaz, kumbukeni ukitaka kufunguka roho, socials bado ziko on, na kama uko na maswali zina kuaffect kama youth,
Unaweza sema na mi on 0758 919709 ama unaweza skani QR code hapa.
Saa hii tufike kwa champe anaitwa Caleb tusikie story yake.
Twende sana.
Well, my name is Caleb Kipkorir Some. I'm a student at KCA University pursuing a course in film technology. And once in a while, unajua kijana ni rapper huko nje. Yeah, and I do some script writing hivi. Yeah, tuseme tu I'm an artist 'cause nikiongeza kuna pottery hapo kiasi kiasi, yeah. Growing up, to me it didn't seem very different because as in to me it was the norm. But so unajua, growing up, my dad alikuwa anafanya kazi KQ, so like most of the time we msee alikuwa like on flights and everything. Mainly in the house, it was just me, my sister and my mom. Mind you, I'm the only son. And so like, and I'm also the firstborn. So there's a bit of pressure hapo because you are the image of the man in that house, but then like you're still surrounded by women. It was interesting. It was okay because sasa ukigrow around women, like most of the time uta develop some tabia tabia yenye like saa Umepick from them. Kuna hizi tutabia utapata from them, and sa when you come out to the world, when you chill na maboys watakaa wanaona like, "Hey bro, rada, kuna some issues hapa, kuna vitu umesema, kuna vitu umefanya ama some movements and iko off." I went to this amazing school. I'll always shout it out. It's at a very good school, Chebisas Boys in Eldoret. When you meet with these people, to the things in you to you which might seem like normal and like daily, you see them every day, but then to them it's actually very wild. Because for example, this, I actually don't understand it, but I've gotten this comment so many times in Kiwa high school and actually generally in Kiwa Uasin Gishu. Like somebody would just tell me, "Unaongea kama msichana," which, and you know, like I'm curious, why do you say so? So it's like, you see, it's because of the tonation, the way, like the flow of your speech, it sounds feminine. And that's something that I never realized until I was with them, because to them, there's a way a man should speak. He should be, have a growl, he should be like, he should always have a growl, he should be tough, he should be, there's a way that his speech pattern should move. I went through a roller coaster of different emotions. At first, it's doubt. I started doubting myself, like as in, hey, am I what these people are trying to say I am? After doing some soul searching, because at the end of the day, you need to reflect upon yourself and ujue like what's true about you. In high school, because people wanashinda wakisema this and this about me, you want to say this, but mi nitaenda kwa hiyo funky na nitatoka with more numbers than you, bro. Kukaa around them sana ilinionyesha like some certain behaviors yenye like women just have in generally. I think it kind of helped me in relating to women currently at the age that I am, because there's something yenye a girl ama dem ama like dem atakuja niambie something yenye somehow intuitively I'll just know how to respond to this. Mi naonanga niko na advantage. Mi najiona, sijui najiona mi I'm that guy. I'm currently even in a relationship, we're running strong and don't feel it's been an issue. The advice I'd give to a young man, take some time to look inwards, to reflect, like take some time and not listen to what everyone is saying and listen to your own self.
Energy ya Caleb ilikuwa juu sana na amekuwa mtrue na story yake.
Manze amesema youthman si lazima ukuwe mrafu ndo tukutambue. We jua bado unawakunywa vile uko.
Na ni vizuri kujijua, kujilove na kumake decisions zako mwenyewe.
Kwa sasa Mbogi True, mic iko kwa streets.
My name is Kevin Kevo. Naweza show msee aje dem akikam hivi for the first place ufai kumlenga.
Kama utaki stori za mtu, si unamwambia tu sikutaki, kuliko upite bush bush, unamwambia sikutaki.
Mi nagotea Devi akina Mark na wagotea pale wakiwa home, nawaambia show ni Shujaaz.
Nagotea rafiki yangu Sharo, Magi, then nasalimia mam na shosh. Alafu manze mkini promise do mtume on time.
Team Shujaaz kuwa na energy ingine stima.
Mbaya. Lakini sasa tumefika mwisho wa episode na vibes zimekuwa tops kuruka. Leo mayuti wamefurahi sana.
Si ati nini, rada ni kujibonga na kukua mtrue siku zote.
Kumbuka kama uko na shida ama ngori yoyote, tuko pale WhatsApp, sema nami on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Pia ukidai story kama hizi ama kutuchapia yako, tupate pale Facebook @Shujaaz Kenya na Instagram @ShujaazKE.
Na bado tunadai kujua kama show imekubamba, unaweza tuchapia pale SMS on 20308 na mkumbuke SMS ni free.
Machampes, kumbuka kukaa rada kila Tuesday for more fun episodes. Nimekuwa kadere wako wa Power Sanchez Male.
Na ni mimi msupa wenu kwenye mic Selina Ote.
Till next time majamaa, ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.